Regional Bishop wetu Bishop Dr. George Gathari pamoja na Bishop wetu ambao anatuongoza Bishop James Mwangi na Reverend ambaye ametuhubiria Reverend Dr. Kafono. Hapa kila mtu ni doctor, doctor, doctor. Mimi na Rigiji ndio hapana doctor, na wengine tuko hapa. Kiongozi wetu Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, party leader wetu wa chama chetu cha DCP, na Her Excellency Pastor Dorcas, Your Excellency the 10th Vice President na party leader wa chama cha Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Badilisha, Speaker wetu, Speaker Emeritus wa National Assembly, the Right Honorable Former Attorney General JB Muturi, familia ya mama wetu na familia ya baba yetu Mzee John Muhia, my namesake, Shushu, hamwe na Mheshimiwa Wanjiku Muhia na familia yote, watu wa hapa Kipipiri, watu wa Nyandarua, watu wa Kenya yote. Bwana Yesu asifiwe. Nyandarua oye! Nyandarua oye! Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio John Methu. Yeah, mimi ndio John Methu na mnaona kama vile mliambiwa na askofu. Mimi ni mtu mwenye anachana nywele yake sawa sawa na mpaka ananyoa. Leo askofu ameona mpaka kunyoa nimenyoa. Lakini askofu, nilijua askofu mkuu anakuja. Sikunyoa, nilichana na nikafinya. Wewe nipatie tu masaa kidogo unione pale engineer, utaona vile inakaa. Tukisha kutoka hapa itarudi ile hii hapana kawaida, hii ni ile tu ni kwa sababu niko na heshima ya mzee. Nikitoka pale nje, uliza Bishop Mwangi ananijua, anajua vile nitakuwa bila tai bila nini, na hapo mimi unajua mimi ndio chombo ambacho kimeumbwa cha kuhakikisha Mheshimiwa William Ruto anaona hapati usingizi. Na moja hiyo ni wakati anaona picha ya mtu mwenye hajachana nywele hawezi kupata usingizi. Lakini akiniona hivi anaweza ona kama usingizi itakuja. Hata Rigiji tukifika pale kwa barabara utaona atatoa tai. Ndio tupambane na shaitani kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kupambana na shaitani. Na tunataka tuchukue nafasi fupi sana ili tupate nafasi ya maongezi. Kwanza kabisa nitampatia Ruth ambaye ni MC wetu ambaye alikuwa amepatiwa nafasi kidogo sana na familia. Very quickly in under 2 minutes Ruth ungekuwa umefika hapa ndio tumalize. Hapa kila mtu anaongea dakika moja na kumaliza. Kwa sababu nataka tuokoe muda.
Asante sana Mheshimiwa Senator. Na niweze vile vile kutambua uongozi mzima wa kanisa la Full Gospel Church, tukiwa tumeongezwa naye Dr. Reverend wetu, Head Bishop wetu Bishop Gadari. Asanteni sana kwa hiyo lishe bora ya roho zetu ambayo inaweza kutuongoza. Basi ikiwa ni hivyo na tayari, ningependa niweze tu kusema kwa machache. Mheshimiwa, mimi ni mtu ambaye anafuata taratibu na kuangalia masaa. His Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye pia ni kiongozi wetu wa chama cha DCP. Jamani, sisikii makofi wewe. Na wakati unasema DCP kawaida huwa tunashika masikio kwa sababu tunasikiza wapi? Sikiza nini? Jamani, hata siwasikii. Sikiza nini? Asante sana. Tukiwa vile vile na Her Excellency Reverend Dr. Dorcas Rigathi. Jamani, makofi wakati tunapo watambua na kuwakaribisha viongozi wetu. Vile vile Second Vice President of the Republic of Kenya ambaye vile vile ni Wiper Party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo. The seventh Speaker and eighth Attorney General, Honorable Justin Muturi, Democratic Party of Kenya. DAPK Party Leader Honorable Eugene Wamalwa ambaye vile vile alikuwa ameshikilia na kuongoza wizara tofauti tofauti pamoja na Justice na vile vile Defense. Wajua sisemi tu bure, ni kwa sababu nataka tutambue ni viongozi wa gani ambao tuko nao hapa jamani. Vile vile tuko naye Nyandarua County Governor His Excellency Kiarie Badilisha. Na vile vile mheshimiwa senator wetu, mheshimiwa nani? Kafao. Kafao. Thank you very much, Honorable John Methu. Vile vile Kipipiri constituency, Mheshimiwa Honorable Wanjiku Muhia ambaye yeye na familia yake imefanya tujumuike hapa.
Tunapoweza kuomboleza nao. Na vile vile niweze kuwatambua viongozi wote wa National Assembly, ikiwa ni pamoja na bunge la taifa na lile la seneti. Jamani, makofi, wametoka kaunti mbalimbali. 47 zote hapa zimewakilishwa. Jamani, makofi tena. Bila kumsahau Paul Ngeshe ambaye ni MCA wetu katika eneo hili la Kipipiri, pamoja na MCAs wengine wote wawakilishi wa wodi ambao wamejumuika hapa kutoka kaunti mbalimbali. Jamani, makofi. Asante sana. Basi ikiwa hivyo, nataka tutambue ya kwamba kuna watu ambao ni vielekezo na wengine ni vigezo. Basi mzee wetu John Muhia Njoroge alikuwa ni mojawapo wa kielelezo. Kwa nini? Sababu kama ilivyo desturi katika Kiafrika, wakati mtoto anazaliwa anatamkiwa baraka, na katika tamaduni zetu baraka za mtoto wa mvulana zilikuwa ni tano: urathi, oba na nĩ ta ũcamba ũrĩa wakorwo ũkĩganwo nĩ kanitha na ũtongoria ũrĩa wĩna mũtongoria witũ wa kĩama cha DCP. Naye mzee alikuwa vile vile. Kwa nini? Baada ya haya mambo yote tumetaja, ikiwa ni miaka ya hapo zamani, tayari alikuwa ashatambua, alikuwa anajua uwezo wa kilimo, na hiyo yote tunatumia sasa hivi. Vile vile aliweza kufanya maneno ya siasa, na ndio maana tukaona wakati alifanya kampeni akamsaidia rais wa pili His Excellency Arap Moi, na vile vile wengine. Na tondu ngemi ciumaga na mũciĩ rĩ, gagwĩciarĩra rĩ, nĩko gaka, nĩko gaka. Basi bila kuchukua muda zaidi, ningependa tuwatambue majirani ambao tuko nao, na vile mheshimiwa amesema dakika moja tu. Na basi ningeweza kuchukua nafasi hii niweze kutambua familia hizo zote kwa njia ya kutaja kila familia. Na baada ya kutaja kila familia, tutaweza kusimama mahali tupo, tukapunga mkono na kuwasalimia wageni wetu. Sawa sawa. Tuanze naye Sami Njoroge ambaye ako chini ya familia ya Tunduria, Mama Kevin. Jamani, tuone. Tuone kwa ishara. Jamani, tuone. Tuone kwa ishara. Asanteni sana. Tuende kwake wa Kibet, Lucy John, tafadhali. Mambo na mwendo ni wa kasi, masani kidogo, mheshimiwa kidogo atanichapa fine, tafadhali. Vile vile asante kwa mwelekezo. Basi tutaendelea vivyo hivyo, tuanze na familia ya Njuguna Muhia. Na iwapo umefika hapa kwa kumsindikiza Baba Dennis, familia yake Njuguna Muhia, simameni tu jamani, msichoke. Bado muda ni kidogo. Asanteni sana. Ile familia ambayo imeweza kuongozwa naye Alvin Gigi Muhia, marafiki wao wote ambao wameweza kuwaleta siku ya leo, tupunge mkono. Asante sana. Familia yake Samuel Mwangi, wale wote wameweza kuwasindikiza mahali hapa, simameni na kupunga mkono. Asante sana. Vile vile tumpate Peter Jenga. Hapa lazima tuweke maua jamani, nataka tuchukue. Aliongea hapa kwa lugha ya ishara, tumuonyeshe pia sisi tumemsindikiza. Asanteni sana. Vile vile tunaye John Gashunga, familia ambayo wameweza kumsindikiza wasimame. Kuna wale ambao hawakuwa wamefika, ni Tunduria, Mama Kevin, mnaweza simama. Asanteni sana. Na basi bila kuchukua wakati mwingine, asanti mheshimiwa, niweze kurudisha usukani kwako. Shukran.
Asante sana Rose, na pia mimi nitachukua nafasi hiyo fupi hivyo hivyo. Kwanza nikushukuru sana Reverend Dr. Kafono kwa sababu